Saba kwa jina Consolata Nyangai sasa hajulikani alipo baada ya kutekwa nyara na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa upelelezi DCI siku ya Alhamisi wiki iliyopita kutoka Kasarani Hunters, kaunti ya Nairobi. Familia yake ikizungumza na mwanahabari wetu Ruga Ival ni kwamba imeeleza madhila ya zaidi ya saa 72 za kumsaka mwanao.
Matumaini ya kumpata mpendwa wako au familia pindi tu anapotekwa nyara au anaripotiwa kupotea huning'inia tu kwenye mapenzi ya Maulana. Amos Kipsang, mshauri binafsi wa mbunge wa Kacheliba Lote Titus, ametumbukia kwenye utandabui wa mawazo baada ya mkewe kutekwa nyara wiki jana tarehe 14 mwezi huu wa Novemba.
It was on 14th. Yeah, that's the last time we had a call. Then she was like, give me a minute, then I'll call you back. That's the time she went missing up to now. At around 7, I was okay. I was concerned. Then I was like, let me go and check on her. That was in Kasarani 15th Street. That's the time now going checking on her. Maid told me that she has gone missing, whereby there are 4 people, unknown people. They came and picked her. Then they picked the screen. That was a TV smart with electric gas cooker.
Matukio haya yakimwacha mumewe Consolata Nyangai na kibarua kigumu cha kubisha milango katika kila idara ya polisi na idara ya upelelezi DCI ili kusaidia kutafuta aliko.
They said they are DCI, but they didn't bring out their okay, let me say job, nini, job ID. Yeah, because that is the information I got from the people, my neighbors, and also the maid I do stay with. Because even they never wanted to talk to anyone. So the caretaker and the maid is the one who told me this. All Kasarani posts and main stations, police stations. She was not there. I went up to Kasarani DCI station, and so she went missing. I went up to Kileleshwa, Westlands, where she works. She was missing.
Nyangai kwa kawaida hana mengi ya kusema, akitajwa kuwa mtu aliyekuwa na mlahaka mwema na watu, lakini Kipsang anaeleza kuwa amekuwa na mvutano wa kikazi na msimamizi wake ambaye amekuwa akimtumia vitisho.
I'm suspecting one person. Yeah, I'm suspecting the inspector. I'm suspecting the supervisor of the work, the one alivutwa kazi. That's the main person I'm suspecting, because I was like, alisema utanijua mimi ni nani. So that statement, yeah, utajua mimi ni nani. So she went missing. And for the past 15 years amekuwa Nairobi, hajakuwa kuna shida yoyote kama kushikwa ama hajaishikwa maisha yake. So this is the first.
Haya yanajiri kipindi ambacho utekaji nyara umeendelea kukita mizizi nchini Kenya. Maswali mengi kuhusu aliko Consolata Nyangai yakiendelea kuulizwa na familia hii. Nyangai alionekana mara ya mwisho katika nyumba hii akiwa amevalia linda jeusi na nywele asili ya Kiafrika. Ombi ni moja tu kutoka kwa mumewe Amos Kipsang kwa idara za upelelezi DCI na kwa Wakenya. Yuko wapi Consolata Nyangai? Ruga Ival, TV47.